Ungana nami Saadilhabshy kutoka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Tunaendelea na sehemu ya pili ya kumwelezea huyu bwana ambaye anaitwa Napoleon, ambaye huyu ni Mfaransa ambaye takriban amefariki karne mbili nyuma zilizopita, lakini alikuwa na elimu kubwa kwa sababu alikuwa pia ni jeshi miongoni mwa majemedari wa majeshi wa Kifaransa. Kwa huyu alielezea pia alikuwa ana ujuzi wa kumtambua mtu kupitia paji la uso, kupitia macho yake, kupitia pua, mdomo, lipsi za mdomo, kupitia masikio, kupitia kidevu chake huyo mtu, kupitia sauti, na vile vile anajua huyu mtu sasa hivi yupo na tabia fulani, yani ana tabia huyu za hasira, tabia zake wengine tulivu, wengine matumaini, wengine walikuwa na tabia za kukata tamaa, tabia za ukarimu, ukorofi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo mengi huyu bwana. Sasa alikuwa anaweza kumtambua mtu kupitia sura yake. Kwa hiyo kiuhalisia ukiangalia tu sura ya mtu unafahamu huyu mtu yupo na hali fulani. Kwa hiyo tukiangalia tunasema sura ya mtu ni kama kioo cha roho au undani wake, ambayo inaonyesha tabia yake na mambo yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo unaweza kumfahamu mtu tu kupitia sura yake. Tuje kuangalia, je, kupitia paji la uso utamtambuaje mtu? Tunasema kwa mujibu wa Napoleon anavyoongea, anasema mwenye paji kubwa la uso inaashiria kuwa huyo ni mwenye busara, ujuzi na pia ni mwelevu. Kwa hiyo unapomuona mtu tayari ana paji kubwa la uso, unapokutana naye tu, kitu cha kwanza tambua bwana, hapa nimekutana na mtu tayari ana ujuzi. Na vile vile huyu mtu bwana ni mwenye busara na vile vile mwerevu. Kwa hiyo unapomuona tu wala usirudi nyuma katika hatua moja ama hatua nyingine, tambua hivyo. Tuje kumwangalia mwenye paji jembamba, mtu huyu anakuwaje? Mtu mwenye paji jembamba tunasema mtu huyu inaashiria kuwa kwanza akili zake ziko hafifu, na vile vile ni mchoyo, vile vile ni mtu ambaye ana tamaa na vile vile anapenda mali. Kwa hiyo ukimkuta tu mtu aina hii basi tambua ana hali hiyo. Kwa hiyo mtu aina hii, design hii ambayo tuelezea namba 2, ni mtu ambaye anaweza kufanikiwa mara moja kwa sababu tayari ana kitu ambacho anachokipenda zaidi katika kupenda mali. Kwa hiyo kama anapenda mali basi atajitahidi atafute kwa namna moja ama nyingine mpaka anaweza akafanikiwa katika hilo, na ana uwezo wa kutunza mali kwa muda mrefu, kwa sababu sio mtu ambaye anaweza kutoa mara moja. Kwa hiyo ili uipate kitu kutoka kwa mtu huyu inahitaji utumie nguvu za ziada ili ufanikiwe kupata kile kitu ambacho alichokuwa nacho huyu bwana mwenye sura ilikopo nyembamba. Tuje kumwangalia mtu mwenye paji la uso lenye huzuni inakuwaje? Mtu ambaye tunasema mwenye paji la huzuni, huyu utabiri unamuonyesha anakuwa na shauku mbaya zaidi. Vile vile anakuwa na ukali na pia anakuwa ni mjeuri. Kwa nini tukasema hivyo? Kwa sababu mara nyingi watu wenye huzuni unapomwambia kitu yeye hatakujibu vile kama vile unavyojibiwa kila siku. Pengine unaweza kumsalimia tu, bwana habari yako, yeye akakujibu tu vibaya vibaya, na hapo hapo ukakasirika. Kwa hiyo unapomuona mtu tayari ana huzuni, unatakiwa ukae naye mbali, kwa sababu ukiwa naye karibu huenda yani ukajibua vitu ambavyo tofauti tofauti, au unaweza kumtuma pengine akanunue mafuta tu dukani, yakaja akakuletea juisi. Kwa hiyo ni jambo la ajabu, ni la kushangaza. Mtu unamtuma mafuta na akakuletea juisi, hilo ni kitu cha ajabu kabisa. Kwa hiyo unahitaji uwe makini zaidi unapoona mtu tayari huyu bwana hayuko katika mudi nzuri siku ya leo, ikiwa kazini, ikiwa mfanyakazi wako, ikiwa mwanao, basi tambua kusoma watu kutokana na nyakati jinsi walivyo. Tuendelee na bwana Napoleon alivyoelezea paji la uso laini. Huyu mara nyingi anakuwa na kipaji kidogo mtu aina hii. Kwa hiyo paji la uso lilikuwa laini sana, anakuwa na kipaji kidogo sana. Kwa hiyo mtu kipaji chake huyu ili kikue, inatakiwa apate mtu ambaye ana mwenye kipaji, anaweza akamsaidia kidogo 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 mpaka akafika kule anapotaka. Kwa hiyo anapokuwa mwenyewe huyu, kwa sababu kipaji chake ni kidogo, hawezi kufika kule anapotaka. Tuje kwenye kumwangalia mtu mwenye paji la uso lenye kukunjana. Katika utabiri wa Napoleon tunasema mtu mwenye paji la uso lenye kukunjana Mtu huyu inaashiria kuwa ana uangalizi na uombezi. Kama tunavyojua, watu wengi ambao mapaji ya uso ambayo yalikunjana ni tayari washafika katika hali ya utu uzima au ndo wanakaribia katika hali ya utu uzima. Wapo wengine wadogo, lakini asilimia kubwa tunachokiangalia hapa karibu 70% na kuendelea ni tayari washa umri unakuwa tayari ushasonga au ushasogea mbele. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa ukija ukiangalia mtu tayari umri ambao ushasonga, always wanakuwa pengine nyuma huku washaacha athari zao. Kama vile watu wengine tayari wanakuwa pengine washakuwa na watoto, washakuwa na wajukuu, wengine wanakuwa walimu tayari, pengine washafundisha wanafunzi wengi, wanafunzi wako wapo katika kila sehemu, wanakuwa tayari na watu ambao wanakuwa wanawaangalia. Kwa hiyo watu wa design hii tayari tunasema uombezi. Bwana Napoleon katika kuongea kwake uombezi ni kuwa kutokana na hali ya hivi na uangalizi ndo kama hivyo, tayari watoto ashakuwa nao na kadhalika. Tuendelee na Bwana Napoleon katika kuangalia upande wa jicho au macho. Macho yakiwa hivi yanakopo vipi? Kuna watu tayari wana viini vya blue, wapo watu wenye viini vyeusi. Kuna watu macho yao ukiangalia tu always yanakopo ni yenye kupepesa, ambayo macho yanakuwa hayatulii. Na kuna watu wengine ukiwaangalia kibinadamu jinsi kulivyo, kuna watu wengine tayari macho yao yamekaza, mtu anakuangalia na kukodolea macho kuanzia asubuhi mpaka jioni bila hata kufumba jicho. Kwa hiyo watu wa design hiyo pia wapo. Tuje kuangalia macho ya blue, wanakopoaje, wanakopo vipi watu hawa? Ukija kumwangalia mtu mwenye macho ya blue, Bwana Napoleon anasema mara nyingi unapomwona mtu macho yake ni ya blue, tunasema mtu huyu inaashiria huyu mtu ni mwerevu. Kwa hiyo ukimwona mtu hivi tu tambua kwa mtu ni mwerevu. Mtu mwenye macho meusi ambayo meusi kabisa, tunasema huyu mtu mara nyingi akili yake iko sharp na anakuwa na nguvu nyingi ya kiakili. Na ukija kumwangalia mtu mwenye macho madogo, kuna watu tayari wana macho madogo, ukiwaangalia wapo katika jamii yetu tunaishi nao na tunawaona wapo. Kwa hiyo mtu ukimwona tayari ana macho madogo, tujua kuwa huyo yani huyo mtu ametabiriwa na Bwana Napoleon kuwa ana bidii na shauku kubwa katika jambo lake, na anakuwa na bidii. Kwa hiyo watu wenye macho madogo, watu hawa mara nyingi kuwapa wakiwa na dhamiria jambo katika kufanya jambo lao, basi wanajitahidi wanafika mpaka kule wanapotaka kufika. Labda kuna itokee tu katikati, labda kuna watu wamewaangusha vipi, lakini shauku yao kubwa wafikie lile lengo ambalo wamepanga. Tuje kuangalia wenye macho mazito. Kuna watu ukiangalia unaona kabisa huu kalala au yu macho. Kwa hiyo unakuta mtu huyu bwana unahisi kabisa amelala. Kwa hiyo wapo watu wa design hiyo. Kwa hiyo ukimwona mtu wa hivi mara nyingi tambua kwanza huyo mtu origin yake ni nini, ni yukoje. Mtu huyo mara nyingi anakuwa ni mkali sana, na anakuwa ni mkali haswa, anaweza kufanya kitu chochote kutokana na hiyo hali yake ilivyo. Kwa hiyo watu wenye macho ya kusinzia tunasema mara nyingi wanakuwa ni wakali mno watu hao, na hasa pindipo ambapo unawakera au unawafanyia jambo lenye kuudhi. Kuna watu tayari wengine macho yao nao ukija ukiwaangalia macho yao ni yenye kama vile mtu ni mwenye machozi, yani macho yao kama na machozi machozi muda wote ukiwaangalia. Mtu wa aina hii ukimwangalia, tunasema mara nyingi huyu mtu anakuwa ni dhaifu kwa kiasi fulani, tabia yake na moyo wake. Kwa hiyo tabia yake mtu tayari anakuwa ni dhaifu, vitu vyake yani kitu kidogo tu ni mtu ambaye anaweza kakata tamaa, yani anaona ah, bwana mimi siwezi kufika, pengine anataka ende labda mjini, anasema ah, mimi pengine hapa kutokana na hivi nilivyo pengine nimechoka, siwezi kufika. Kwa watu wa design hii tayari tunasema mara nyingi wanakuwa tabia yake ni dhaifu kutokana na moyo wake mpaka tabia yake. Kwa hiyo ukiwaona watu wa design hiyo unaweza kuwasoma mtu kwa kupitia hivyo tu. Lakini kuna watu tayari Mungu tayari kashawaumba wana macho ya makengeza tayari, lakini kuna wengine hawana macho ya makengeza, ila macho yao ukikuangalia kabisa unaona mtu kama macho yake amefanya makengeza. Wapo watu wa design hii tunaishi nao na katika jamii yetu ipo. Kwa hiyo Bwana Napoleon katika kuelezea watu hawa alivyowatabiria, kasema kuwa watu hawa mara nyingi wamejawa na imani mbaya. Imani zao mara nyingi zinakuwa za tofauti na vile unavyowapeleka wewe.
Kwa hiyo unaweza kumuona huyu mtu bwana, nikamfanya nikajitahidi kumlingania, bwana huyu unatakiwa usifanye kitu fulani kitu fulani fulani. Kwa hiyo vile unavyomwambia yeye mwenzako kinapitia huku kinatokea huku. Kwa hiyo hata ukimwambia vipi, kile ambacho anachokaamini yeye ndicho kile kile, huwezi kumbadilisha kiurahisi zaidi watu wa design hii. Na tukija tukiwaangalia katika, kuna watu ambao macho yao tayari yanapepesa. Bwana Napoleon watu hao kaelezea vizuri zaidi. Hawa watu wenye kupepesa sana macho kila muda hivi na hivi na hivi. Kwa watu hawa tunasema mara nyingi kupata maradhi kwao, labda kupata mitihani, wanakuwa na mitihani sana watu hawa. Mara yake linaweza likatokea hili, likaja hili, likaja lile. Anaweza akasurvive kwa muda fulani, lakini pimbipo ambapo atakuja ataanza mashaka na matatizo, basi atakuwa na yenye kuendelea, litakuja hili, litakuja hili na hili na hili. Hatuombi hivyo, lakini hiyo ni kutokana na utabiri na Mungu atatusaidia sote kwa pamoja. Kuna watu ambao macho yao yamekaza, yani hao wanaweza kukaa hata masaa 10 bila ya kupepesa macho. Watu hawa, Bwana Napoleon kasema watu hawa mara nyingi wanakuwa ni wapole sana, na vile vile wana tabia nzuri watu wa design hii. Kwa hiyo huyu ukimpaka unamuona huyu mtu tayari ana tabia mbaya, tayari kuna kitu kishamsababisha kufanya hivyo, lakini asili yake, tunaangalia asili ya mtu, ni asili yake ni ipi? Ni mtu ambaye mwenye tabia nzuri, na utabiri tayari ushaonyesha watu hao wanakuwa wanatakiwa wawe na tabia nzuri. Na kija tukimwangalia mtu mwenye macho makubwa na masafi, mtu huyu kuna watu tayari machoni makubwa, ukiangalia tu machoni kodo makubwa na masafi, ukiangalia yanang'ara yani. Huyu tunasema mara nyingi watu hao wanakuwa ni wakarimu mno, na vile vile wanakuwa ni wema. Kwa watu wa design hii mara nyingi wanakopo katika hali hiyo. Tuendelee na upande wa pua. Tutaishia hapa na hizi nadhani tutafikia ndo mwisho kwa siku ya leo. Tukisha kuelezea pua ya mtu unapomuona inakuwaje. Kaelezea pua huyu Bwana Napoleon. Mtu unapomuona kwa kumwangalia pua yake unajua vipi huyo mtu yukoje, ni mwa aina gani. Ukisha kumwangalia mtu kwa kutumia pua yake, kuna watu ambao wana pua kubwa, kuna wenye pua ndogo, kuna wenye pua tofauti tofauti katika hii dunia. Sasa ukija kumwangalia mtu mwenye pua kubwa, yani haswa mara nyingi ukiangalia katika upande wa kitako chake hii pua, yani mwisho wa pua, utakuta pua yake pana kubwa hivi kwa kiasi fulani chini ya kitako, lakini mara nyingi huyu tunasema na sheria kuwa ni mwerevu mtu huyo. Mtu huyo pia anakuwa na busara na pia ni mpenda kazi. Ukimwona mtu wa design hiyo tu, kama una kazi zako wewe mpe, atakufanyia mpaka mwisho unavyotaka vile, kama vile unavyotaka wewe, bila usimamizi wa aina yote. Kwa hiyo watu wenye pua design hiyo wanakopo katika hali nzuri ya kupenda kazi. Na Bwana Napoleon kaelezea pia mwenye pua kubwa kuelekea juu. Kuna watu huko chini pua zao ni ndogo, lakini kuelekea juu zinakuwa pana sana. Watu hawa kawatabiria kuwa ni wenye ujasiri, na pia watu hawa wanapenda sana mambo ya raha, ya starehe starehe, ya anasa anasa, yani wao wao. Kwa watu hawajali, mambo yao ndo hayo haswa. Na ukija kumwangalia mwenye pua kubwa na ndefu, kuna watu tayari pua zao ni kubwa alafu ndefu. Huyu mara nyingi Bwana Napoleon kambashiria kuwa ni mwenye busara, na vile vile ni mtu ambaye mwenye akili sana. Mara nyingi mtu mwenye pua refu anakuwa anaweza kufikiria, anafikiria na kile kitu ambacho anachokifikiria anafika mpaka kupata zile namna gani nifanye, nipite njia gani, ni hii na hii, katika kufanikisha jambo au katika kufelisha jambo. Kwa ana uwezo wa kufikiria pakubwa sana, na vile vile anakuwa na busara nzuri katika kufanya mambo. Sasa tuje kuangalia vile vile wenye pua refu lakini nyembamba. Sasa hivi tunakuja kwenye pua ndefu ambayo nyembamba. Nyuma tulipitia wenye pua kubwa lakini ni ndefu. Pua yani kubwa tukusudia nene nene lakini refu. Tukija kuangalia wenye pua refu na nyembamba, mara nyingi watu hao ni watu wa porojo sana. Wakienda sehemu, wakikaa sehemu, wao watajitahidi, yani wao watakuwa ni waongeaji, wanaongea sana, wenye porojo, wenye mazungumzo, yani wao ndo wanaongoza katika hilo kundi. Kwa hiyo anataka aonekane yeye tu anaongea tu hichi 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 kwa siku. Kama mtu anaongea maneno 1000, basi anaweza kuongea hata mara tatu yake. Kwa watu wa design hii Bwana Napoleon kawaelezea katika hali hiyo. Tuje kwenye kuangalia watu wenye pua bapa. Wanakuwaje? Pua, kuna mapua bapa tu yapo pap, kama vile zimebandikwa. Pup.
Watu hao tunasema mara nyingi wanakuwa ni wakali sana, na hasa mtu huyu ukija ukimkera anakuwa ni mkali mno sana. Au na vile vile anakuwa sometimes anakuwa pia ni jeuri kwa kiasi fulani, na vile vile ni watu wa kulaumu sana. Kwa kitu kidogo tu wanalaumu hichi na hichi na hichi. Na vile vile mara nyingi wanakuwa sometimes watu hao wanakuwa wanapenda kunywa kwa kiasi fulani, na vile vile watu hao wanapenda anasa. Tuje kuangalia wenye pua kali iliyopindika. Kuna watu pua zao zimefanyaje? Zimepindika. Wapo katika jamii yetu, yani ukiangalia kama tai vile unavyomuona yule tai, basi na pua zao nao ziko hivyo hivyo, zinaonekana wazi kidogo. Hawa mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wenye majivuno sana. Kitu kidogo tu wao wanajivuna, bwana mimi hivi hivi, majigambo tunaweza tukasema kwa muda mwingine. Alafu baada ya kuwa na majigambo, vile vile watu hawa wanakuwa na kiburi kwa kiasi fulani, kama Bwana Napoleon alivyoelezea. Tuje kumwangalia mtu mwenye pua inayochongoka na mdomo mwembamba, inaonyesha yani pua yake ni imechongoka, lakini huku chini ya pua yao kabisa kwenye kitako, yani panakuwa pembamba sana. Watu hawa tunasema mara nyingi wanakuwa kwanza ni wabahili mno, na vile vile wanakuwa wenye kupenda mali, na vile vile sio watoaji sana, yani sio wakarimu kupitiliza. Kwa watu hawa vile vile kama tulivyoelezea kule mwanzo, watu wa design hii kufanikiwa kwao inakuwa rahisi sana, kwa sababu wanakuwa wanapenda mali. Kwa hiyo kama mtu anakiona kitu anakipenda, anaweza akatumia hatua, akachukulia hatua lile jambo na akafika. Ikiwa kalema ndo hawezi kufanikiwa, lakini akiwa anajitahidi anaweza akafikia hatua anayotaka kufikia. Tuje kumwangalia mwenye pua nyekundu. Kuna watu wana pua nyekundu muda wote, pua ukiangalia nyekundu, mtu anakuaje? Mara nyingi watu wanakuwa ni wanywaji, wanapenda sana anasa na pia wanapenda sana kunywa baadhi ya muda, sio wote, ila wengi wao wanapenda hivyo, na pia wanapenda anasa sana watu wa design hii. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaweza kufikia hapa katika kumfahamu mtu kupitia sura yake. Sehemu ya tatu tutaendelea kuelezea upande wa mdomo, lips na kadhalika na kadhalika. Ulikuwa nami Saadilhabshy katika kumfahamu Bwana Napoleon, katika kumwelewa mtu kupitia sura yake. Kwa hiyo unaweza kumfahamu mtu kupitia hiyo ukiwa na shida yoyote au tatizo lolote lile au chochote kile, ukiwa tu labda unataka upende tu labda bwana rafiki, hata kila siku unaweza kanijulia hali tu kwa namna moja ama namna nyingine. Unaweza kunitafuta kupitia simu namba 0776 7.